As South Africa continues.
Wakati ambapo Afrika Kusini inaendelea kupambana na tatizo la umeme, wamiliki wa nyumba wanageukia umeme wa nishati ya jua ili kuweza kuendesha shughuli mbalimbali. Kampuni kama Solar Greenway inaona mwanya wa kuongezeka kwa mahitaji ya huduma zao. Habari Richard, mambo vipi? Tupo hapa Parkwood kwenye nyumba moja kati ya nyumba nyingi mnazohudumia. Nyie mnafunga paneli ya nishati ya jua, sivyo? Tuambie nini kinaendelea.
So we're on the second day of installation.
Tupo kwenye hatua ya pili ya ufungaji. Mteja huyu amekuwa akipambana na masuala ya usalama na baadhi ya mitambo hiyo ya usalama inahitaji umeme. Vitu vingi tunavyotumia siku hizi vinahitaji umeme. Kwa hivyo, kitengo hiki hapa kitajumuisha umeme unaoingia kwenye gridi ya taifa na ule unaoingia kutoka kwa paneli 14 za sola ambazo tumeweka juu ya paa na umeme ule ambao umehifadhiwa kwenye betri hizi mbili za lithium phosphate hapa.
Right here.
So Richard, we're on the rooftop now.
Tuko juu ya paa na naona vijana wako wamejiandaa kufunga paneli za jua. Gharama yake vipi?
Huu ni mfumo kamili wa nishati ya jua na betri. Ina zaidi ya kilowati 4 za jenereta la jua juu na ina betri yenye kilowati 5 kwa ajili ya umeme wa ziada. Mfumo kama huo bila shaka utagharimu kiasi cha dola 10,000 mpaka 12,000.
In the region of $10,000 to $12,000.
Is it sustainable?
Ni endelevu kweli, kwa sababu raia wa Afrika Kusini wanasema gharama hiyo ipo juu sana.
Yeah, so I think
Nadhani tunachotakiwa kuelewa ni kwamba sio bei ya suluhisho la kuokoa nishati. Hiyo ni bei ya mfumo unaokununulia kifaa chako cha maisha na usalama wako, kwa hivyo kuna malipo. Kwa hivyo tunakuwa makini sana kuiweka na wateja kwamba hawanunui aina tofauti ya nishati na wananunua suluhisho linaloweza kuwasaidia wakati wowote.
As well as a backup solution.
I've read that
Nimeona kwamba gharama ya mwanzo ya kuweka nishati mbadala katika nyumba yako ni ghali sana, lakini baada ya muda mrefu mfumo huo hujilipia.
So the long run is over
Mwishowe, muda mrefu ni zaidi ya miaka 20. Paneli hizi zimekusudiwa kutoa asilimia 90 ya nishati yao baada ya miaka 20. Tunapotengeneza mfumo kama huu, tunahesabu kurudi kwako kwa kipindi cha miaka 20. Hiyo ni muhimu. Tunapofanya mapendekezo yetu, mimi hupenda kumwonyesha mteja kuwa kuna miaka 4 hadi 5 ya kulipa mfumo na miaka 15 ya umeme wa bure inayotokana na jua.
Kuanza kutumia umeme wa jua ilikuwa chaguo rahisi kwa mmiliki wa nyumba hii. Anasema shirika la umeme la taifa haliwezi kutegemewa tena.
Situation has deteriorated.
Na sasa hali imezorota kwa kiasi kwamba hatuna imani yoyote serikalini na kwa Eskom kurekebisha hali hiyo. Lazima tujifanyie wenyewe na kadri tuwezavyo. Ikiwa tunaweza kutoka kwenye gridi hiyo, tutakuwa na faraja na usalama wa mfumo ambao unafanya kazi vizuri katika nyumba zetu.
On the other side of Johannesburg,
Upande mwingine wa kaskazini mwa Johannesburg ni kitongoji duni cha Marlboro. Wanaweza kuota tu kuwa na nishati kamili ya jua, ingawa mitambo ya umeme wa jua au hita za maji hutolewa na manispaa. Niko Marlboro ambayo ni kitongoji kaskazini mwa Johannesburg. Kuna mitambo yenye nguvu ya jua kwenye dari zote na niko hapa na Karobo. Unaishi hapa, sivyo?
Ndiyo.
Nyumba yako inatumia mitambo ya umeme wa jua?
Ndiyo kweli.
Inafanyaje kazi?
Inafanya kazi vizuri katika msimu wa joto. Wakati wa msimu wa baridi, maji huwa baridi, lakini sasa ni majira ya joto. Kwa hivyo mambo ni mazuri.
Wakati umeme unapokatwa, unakuta jua limechomoza. Kwa hivyo, unaweza kudhani maji ya moto bado yanafanya kazi.
Ndiyo, tunaweza kuoga, lakini hatuwezi kupika.
But cooking, you are not.
So then as a
Kwa Mwafrika Kusini wa kawaida, unafikiria nini kifanyike kurekebisha swala hili la uhaba wa umeme?
This issue for
Suala hili la umeme halitaisha hivi karibuni na limekuwa hivi kwa muda mrefu. Wanasema kuwa Eskom inadaiwa mabilioni. Wanahitaji kulipa fedha hizo ili tuweze kuwa sawa.
That one is, I mean, there's no one can solve it.
Among those trying to solve
Kati ya wale wanaojaribu kutatua shida za nishati nchini ni wazalishaji wa nguvu za umeme wa kujitegemea. Ilanga CSP1 iliyoko kaskazini mwa mkoa wa Kaskazini ilianza kuzalisha umeme mnamo mwaka 2018 na ina uwezo wa kuzalisha nguvu za kutumika kwa nyumba 150,000. Nipo kwenye kampuni ya kuzalisha umeme ya Ilanga CSP1 nje kidogo ya Bington, na kama unaweza kuona nyuma yangu kuna safu ya wataalamu wa sola wanaopokea fedha na kubadilisha nishati ya jua kuwa umeme. Na mimi nipo hapa na Pancho ambaye ndiye mwanzilishi wa kampuni hii. Pancho, vipi wewe?
Cool, and yourself?
Good, mate.
Excellent.
So this is such
Huu ni mradi wa kuvutia. Unafanyaje kazi?
So how does it work? Tell me.
Look, at the end of the day, what you
Unachoona ni mtambo wa kuvuna miale ya jua ambayo iko na vioo. Tunavuna miale na kisha tunahifadhi kwenye kifaa cha kuhifadhi. Tunapoangazia jua kwa kutoa joto la nyuzi la 400, na kwa kufanya hivyo, basi tunachemsha maji ambayo hutoa mvuke, na mvuke unaingia kwenye mradi huu. Injini za gari hutengeneza jenereta na kuanza kuzalisha umeme. Tunapozalisha umeme unakuja hivi na baadaye kupelekwa kwenye gridi la taifa.
And down, boom, into the national grid.
Pancho Ndebele anajiona kama mtu mwenye maono ya mbali na ana matumaini makubwa ya nishati mbadala nchini Afrika Kusini.
Nadhani Afrika Kusini ilichofanya na cha kushangaza ni kuanza kuboresha tasnia hii. Kinachohitajika ni hakika karibu siku zijazo na mchanganyiko wenye nguvu, wenye usawa na kisha kwa uhakika wa soko na kwa kila kitu kingine. Wakati watu wanajua swala ni la muda mrefu, kutakuwa na uwekezaji zaidi.
Kwa vyama vya wafanyikazi wanasema hao hawafaidiki kabisa na mchakato huu. Wanapingana vikali na vyanzo mbadala vya nishati kwa sababu ya uoga wa kupoteza ajira katika sekta ya makaa ya mawe.
Hakuna anayejali juu ya wafanyikazi na watu maskini na namna ambavyo inaweza kuwaathiri. Hakuna mtu anayejali juu ya ajira 100,000. Tunastahili kusherehekea kuwasili kwa nishati mbadala na sio kuwa na wasiwasi juu ya kufikia mbali matokeo kwa nchi yetu.
Uipende ama uichukie, wazalishaji wa umeme mbadala ya Afrika Kusini sio suluhisho kamili kwa tatizo la umeme. Kampuni ya kitaifa Eskom huzalisha zaidi ya asilimia 90 ya umeme unaotumika nchi nzima na ni kampuni ya serikali inayohitaji kuifanya nchi kukua zaidi.